Hizi siku 5 mpaka kufikia sasa hivi, mpaka siku ya jana, ripoti ambayo nimeipata wagonjwa 380 wameweza kutibiwa, achana na takwimu ambazo zinapatikana huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa rasmi itatolewa, lakini kwa kuwa ninatekeleza majukumu kwa niaba yako ndani ya manispaa Sumbawanga, ni kwamba tukienda haraka haraka gharama za hao wagonjwa 380 mbali na siku hii ya leo, ukienda kwa nauli za kwenda na kurudi pale Dar es Salaam kwa nauli ya sasa hivi, maana yake mgonjwa mmoja tu 140,000. Kwa wagonjwa hawa maana yake ni takribani milioni 53 ambazo zitakiwa zitolewe kwa hao wagonjwa. Lakini Mama Samia ameamua kuziondosha hizo, kuwafuata mahali pale walipo, na hii imepelekea wagonjwa wetu watembee kwa miguu, wala si kwa daladala wala si kwa nini, wamefika hapa. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa, utaona wagonjwa wapo hapa. Lakini nini ambacho wanakitaka? Nini ambacho kwa wanakikosa? Ni kila ambacho Mama Samia sasa amewaletea. Kwa hiyo ninaamini serikali ya awamu ya 5, ya 6 ipo tayari kuwahudumia wananchi kwa vitendo, wala si kwa maneno, ni kwa vitendo. Naongea tangu kuumbwa kwa nchi na dunia na tangu mimi nimezaliwa, kwa miaka niliyo nayo sijaona hiki kitu. Kwa hiyo ninampongeza Mama Samia Suluhu kwa kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu, na si katika mkoa wa Rukwa na ndani ya manispaa peke yake, ni maeneo yote nchi nzima.
Lakini kubwa tuliendelea kuwashukuru sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hiki alichokifanya. Hili ni suala la kiutu. Ukienda kwa sisi ambao tuna swali leo Ijumaa, tunasema Mheshimiwa Rais amejitengenezea kitu kinaitwa sadaqatul jaria, sadaka inayodumu, sadaka itakayomfaa kwa siku zijazo.
Sadaqatul Jaria.
Yes, wananchi hawa kama leo tulivyopewa taarifa na kaimu mkurugenzi kwamba zaidi ya milioni 54 zimeokolewa kutoka mifukoni mwa wananchi hao ambao wangekwenda Dar es Salaam kufuata huduma, Mheshimiwa Rais kawaletea hapa. Kwa hiyo tuna haja ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya.
Lakini katika hilo eneo pia, kama lengo la hii kampeni ilikuwa ni kuhakikisha wateja wanafikiwa katika maeneo yao, lakini pia kuwajengea uwezo watoa huduma au madaktari wanaopatikana katika hizi hospitali za wilaya. Kwa hiyo katika eneo hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, watoa huduma au watumishi wa afya 14 wamejengewa uwezo wa kutoa dawa za usingizi pamoja na ganzi, lakini pia watoa huduma 30 wamejengewa uwezo kwa ajili ya kutoa huduma za magonjwa ya ndani, na watoa huduma 30 kwa ajili ya huduma za upasuaji, na 18 kwa ajili ya matibabu ya ndani, na 57 kwa ajili ya magonjwa ya wazazi pamoja na wanawake. Lakini pia katika hilo eneo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa pia kuongeza mapato katika hospitali zetu hizi, ambapo awali ilikuwa ni milioni 3 kwa wiki, na sasa hivi kwa mpaka hizi siku 4 milioni 13 zimekusanywa, kwa sababu huduma imesogezwa karibu na wananchi.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ubunifu wake huu mkubwa wa kuwaleta madaktari bingwa na bingwa bobezi kwenye mikoa, ikiwa ni pamoja na mkoa wetu wa Rukwa, kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi. Madaktari hao bingwa wa Mama Samia katika mkoa wetu kwa kipindi cha siku 5 wameweza kutoa huduma kwa magonjwa ya watoto, wanawake, magonjwa ya ndani na upasuaji. Lengo la programu hii ya Mama Samia ni kusogeza huduma karibu kabisa na wananchi, na ndiyo maana wamekwenda kwenye hospitali zetu zote 4 za halmashauri katika mkoa wetu wa Rukwa. Sambamba na hilo, pia wameweza kuwajengea uwezo madaktari wetu waliopo kwenye hospitali zetu za halmashauri ili waweze kutoa huduma nzuri zaidi kwa wananchi wetu. Leo ni hitimisho la kazi hiyo kubwa na nzuri ambayo imefanywa na madaktari hao. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, nitumie fursa hii adhimu kuwashukuru sana madaktari wetu hawa bingwa na bingwa bobezi.
Nawashukuru sana kwa huduma nzuri mliowapatia wananchi wetu. Mungu awabariki sana.